بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
التوحيد دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'da. Maashara almuslimin, tukiwa kwenye halaka ya nne katika kalimat kuhusiana na swala zima la tauhid. Halaka ya kwanza tulizungumzia umuhimu wa tauhid na kuwa ndio lengo la msingi la sisi kuletwa hapa ulimwenguni. Halaka ya pili tukazungumzia pia miongoni mwa umuhimu wa tauhid na yanayotujulisha fadla za tauhid na kuwa njia ya tauhid ambayo kwamba ni ya kuhakikisha shahada mbili ndio njia ya kundi lililookoka na kundi litakalosalimika katika makundi matatu aliyotaja Allah Azza wa Jalla kwenye Suratul Baqara. Ya kwanza kundi la waumini, kundi la pili la wanafiki na kundi la tatu la makafiri. Akataja kuwa kundi la waumini ni lenye kufuata njia ya shahada mbili ambazo kwamba ni njia za tauhid. Na halaka ya tatu tukazungumzia kuhusu jambo la kuogopa shirk na kuwa madamu tauhidi ya mtu haikamiliki mpaka aepuke shirk, basi hili latuwajibisha sisi kuhofia na kuogopa shirk, na tukaona mifano ya wale waliokuwa vilele katika kuogopa shirki, jumla ya ukamilifu wao katika ibada kama Nabii Allah Ibrahim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa Mtume ametuamrisha hilo tuogope shirk, na kuwa yeye ameogopesha watu na sisi basi pia kutuogopeshane jambo la shirk. Leo hii madamu tauhid haikamiliki mpaka tuiepuke shirk, na hili latuonesha umuhimu wa kuiogopa shirk. Kwa hivyo hili latuwajibisha sisi kuzijua aina za shirki tofauti tofauti ili tujitenge nazo na tuziepuke. Biidhnillah tabaraka wa taala, leo hii tunaangazia swala la kuvaa vikuku na kuvaa nyuzi kwa lengo la kujikinga na madhara au kukuondolea madhara yaliyokushukia. Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili ameliangazia kiujumla. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul afara'aytum ma tad'una min duni llahi in aradani Allahu bidurrin hal hunna mumsikatu durrih. Katika suratu Zumar anambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie hao mnaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wasiokuwa Allah, hivi kweli Allah akiniandikia na akitaka mimi nifikwe na madhara, kuna yoyote anaweza kuniondolea madhara kama yale au kuyazuilia madhara yale yasinifike? Bila shaka hakuna. Kwa hivyo hapa hakuna chochote kisichokuwa Allah, chochote ni malaika, binadamu, ni majini, ni vitu visio na roho, ni vitu vyenye roho, zote zinaingia kwenye hii aya, zimekanushiwa kuwa zinaweza kumuondolea mtu madhara aliyoandikiwa yamfike na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa hiyo ndio hali, basi hakuna haki ya kutegemea chochote katika hilo. Na jambo la kutegemea chochote kisichokuwa Allah kuwa kikuondolee madhara ni mojawapo katika ushirikina wenye kumvunjia mtu tauhidi yake. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kuwa yeye ni mwenye kumiliki madhara na manufaa ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, ndio mwenye uwezo wa jambo kama hili. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwakanushia ibada wale wanaoabudiwa kinyume cha Allah na kuwatolea hoja kuwa hawastahiki kuabudiwa, alitumia jambo hili. Asema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratul Maida, qul ata'buduna min duni llahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwa as-sami'ul alim. Sema ewe Muhammad, ukiwapatia hii ni hujja ya kuonesha ubatili wa ibada zao wanazoabudu nazo wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hujja gani? Hivi mwaabudu ambao kwamba hawamiliki nyinyi madhara wala manufaa, na Allah yeye ndio mwingi wa kusikia na mwingi na mjuzi mno wa yote yanayojiri. Taib, hapa akatumia hoja kwa madamu hawa hawamiliki nyinyi madhara wala manufaa, hawawezi kuwadhuru wala hawawezi kuwanufaisha. Hii ni dalili kuonyesha hawastahiki kufanya nini? Kuabudiwa. Kwa hivyo kwenye hii ni aya tukapata ufahamu wa kuwa kumiliki kunufaisha na kudhuru, hili ni jambo ambalo kwamba haliko isipokuwa kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, peke yake ndio muweza wa hilo. Kwa hivyo unapoitakidi kikuku kile ambacho kwamba umekivaa au uzi ule mweusi au wowote uliouvaa Ukaitakidi kuwa utakuondolea madhara yaliyokushukia au utakukinga na madhara ambayo kwamba hayajakushukia ila wahofia yasije yakakufika, basi utakuwa umekipatia kitu hichi uwezo wa kunufaisha, uwezo wa kukunufaisha kule kukuondolea yale madhara ambacho kwamba kitu kile Allah hajakipatia uwezo ule. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayemjibu mwenye haja na akamuondolea uovu uliomfika. Allah subhanahu wa ta'ala asema, amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafaa al-ardh wa yaj'alukum khulafaa al-ardh a ilahum ma'a Allah. Nani mwingine ambaye kwamba hakuna, yani hakuna mwingine ambaye kwamba anayemjibu mwenye haja na anayemuondolea uovu yule aliyofikwa na uovu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mnapoitakidi jambo hili kupatikana kwa asiyekuwa mwingine, itakuwa mmemjalia yule mwingine ni mwabudiwa. Ndio hapa asema a ilahum ma Allah, kwani hivi kuna mwenye kustahiki kuabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yani mpaka mkampatia uwezo hunu. Kwa hivyo uwezo wa kunufaisha na kudhuru ni wake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na ni dalili ya kuonesha kustahiki kwake kuabudiwa. Unapouitakidi kuwa mwingine ana uwezo kama huo, utakuwa umempatia moja katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala, na utakuwa kwenye hili umemshirikisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali jambo kama hili Allah subhanahu wa ta'ala amemkanushia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa si hamiliki madhara wala manufaa kwa yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume, atuambia kuhusu jambo hili kwenye suratul Jin, akimwambia Mtume atangaze kama hilo, qul inni la amliku lakum darran wala rashada, sema waambie mimi siwamiliki nyinyi madhara, siwezi kuwaletea madhara au kuwakinga na madhara, wala siwezi kuwaletea kheri yoyote, bali hiyo yote hayo ni katika khasais zake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili la kuvaa kikuku au uzi limekuja kuangaziwa katika hadithi za Mtume sallam. Hadithi ya Imran ibn Husayn iliyo kwenye Musnad al-Imam Ahmad bisnadin jayyid, asema Imran kwa Mtume sallam alimuona mtu amevaa kikuku cha shaba, akamuuliza hichi ni cha nini? Yule bwana akamwambia min alwahina ya Rasulullah, hichi nimekivaa kwa sababu ya ugonjwa wa mishipa ambao kwamba umshika mtu kwenye mikono ili kimuondolee madhara kama hayo. Mtume akamwambia inzi'aha fa innaha la taziduka illa wahna, kitoe hicho kwa sababu hakikuzidishii isipokuwa huo ugonjwa. Na walau mitta wa hiya alaik, lau ungekufa na hali ikikuwa kwenye mkono wako, ma aflahta abada, hungefaulu milele, bimaana angekuwa motoni milele. Wa hadha dalil, kwa kuwa hili ni shirk, kwa sababu Allah yaumul qiyama husamehe madhambi yote isipokuwa shirk, kama alivyosema kwenye Qur'ani jambo hilo. Naam, na nyingine ni athari ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, kuwa ambao kwamba imetajwa na Ibn Abi Hatim, kuwa aliona mtu amevaa uzi ambao kwamba alikuwa uzi kama ule umuondolee madhara, akamkata ule uzi, kisha akasoma hii aya, wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Akaiteremsha hii aya ambayo kwamba inataja shirki kwenye jambo kama hili, kuonesha jambo hili ni shirki unapofunga uzi kwa maitikadi ya kukuondolea madhara au kukinga na madhara. Maashara almuslimin, jambo hili kila mmoja wetu anaona yani kiasi lilivyoenea na kukithiri katika jamii zetu, watoto kufungwa nyuzi nyeusi, watoto kufungwa buni, au vijana kuvaa, au watu wazima, vijana kwa watu wazima kuvaa vikuku vya shaba kwa sababu ya baridi au ugonjwa wa mishipa. Haya mambo yote yamekithiri na yako. Wa hadha shirkum billah. Na hali ni mbili, anayevaa akiitakidi kwa kuwa chenyewe kile alichokivaa kinamuondolea madhara, huyo ameingia kwenye ushirikina mkubwa wenye kumtoa kwenye Uislamu kabisa. Na anayevaa kwa itikadi kwa kuwa ile ni sababu tu, lakini Allah ndo mwenye kufanya yote hayo, hiyo lina muingiza kwenye shirki ndogo ambayo kwamba ni hatari zaidi kuliko hata liwati, kuliko hata zina, ingawa haimtoi katika Uislamu, lakini ni akhtar kuliko hata madhambi haya mengine makubwa. Naam, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuokoe na majanga kama haya ya ushirikina na atujalie ni wenye kuishi kwenye tauhid safi hata tukutane na yeye. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.